Masanja Television.
Okay, mtazamaji wa Masanja TV, kama kawa uko na Michazi Vigeo, lakini pia nakuletea interview nyingine nikiwa na MC wa taifa nafahamika hivyo alimaarufu kama MC Pilipili. Eh bwana, kwa nini uliamua kujiita MC wa taifa?
MC wa taifa kwa sababu kwanza nazunguka sehemu kubwa ya nchi. Yaani mimi ndo MC pekee ambaye nimeshakuwa MC Zanzibar, Dodoma, Mwanza, Morogoro, Musoma, Bukoba, na mpaka na sherehe nyingine Mombasa. Kwa hicho kitendo kwanza cha kuitwa sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania ni kitendo cha kuwa bora kwenye kila sehemu. Sababu unajua tunaweza kusema kama ma MC wengine kwenye kila mkoa wanakuwa ni kama vile wakuu wa mikoa. Na mimi nakuwa kama rais kwa sababu mimi ndio ambaye naweza nikaenda kila sehemu.
Kwa kuliko MC yoyote ya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio namba moja top.
Yeah, ndio top, ndio rais.
Labda unaweza kumshukuru nani ambaye mpaka kufikia hapa ambaye alikutambulisha kama MC Pilipili?
Watu wawili. Mtu wa kwanza George Urio, MC George Urio ni MC mkubwa sana pale Dodoma. Ndio MC mkongwe ambaye ameweza kunisaidia na ndio alikuwa kwanza kutambua kipaji changu. Lakini wa pili ni MC Luvanda ambaye Dar es Salaam yeye ndo alinipeleka level ya kitaifa na kimataifa. So MC Luvanda ndiye ambaye namshukuru sana hapa, lakini zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa sababu ndiye ambaye alinipa kipaji na kuweza kunisaidia.
Kwa hiyo kamzidi mpaka yeye Luvanda.
Yeah. Mungu
Kwa hiyo Luvanda anazungumziaje mafanikio yako na kati yeye ndo alikutoa?
Luvanda nashukuru, yuko very proud. Yeah. Yule is my daddy.
Tuje katika swala lako la mahusiano ambao sasa hivi ndo limeshika headline katika vyombo mbalimbali vya habari. Sasa hivi unajua watu wengi walikuwa na diss kwamba ada mapenzi yenu yalivyo katika mitandao ya kijamii nini zile muonekano wenu mnaoishi, yani watu wanahisi kwamba sasa hivi mnaishi yani mshaoana before. Hiyo naizungumziaje? Ni kweli?
Hiyo ni watu wanaona hivyo. Yeah, lakini sisi wote wawili tumeokoka, tunajitambua, ni watu ambao tunatii wazazi wetu jinsi wanavyotaka, lakini pia tunajiheshimu na pia tunamheshimu Mungu. Na tunajua mwanzo mbaya unaleta mwisho mbaya as well. Kwa hiyo ni watu ambao tunaheshimiana, tuko vizuri.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie kwenye swala zima. Unajua kuna interview moja ambayo ulihojiwa katika media fulani, lakini ukatoa caption kwamba wewe ambaye waga una mama anakujaga nyumbani ambaye ndio mchumba wako, mnaishi, mnapika, anakupikia, anakuandalia vitu kama vile pale. Hiyo vipi unaionaje hiyo? Ni inakuwa katika situation gani? Na watu wengine walidis kwamba kuhisi kwamba hiyo tayari sasa mshaoana na lazima mtakuwa mmeshaingia katika tendo lenyewe halisi. Hiyo unazungumziaje?
Hapana, hapana. Au labda wao walinimnukuu vibaya. Yes, lakini mimi naishi na mdogo wangu wa kike anaitwa Juliana, naishi na mdogo wangu wa kiume anaitwa Thomas. Kwa hiyo nyumbani niko na wadogo zangu, niko na mtoto wangu mwingine anaitwa Mariamu. Kwa hiyo huwezi mtu katika mazingira kama hayo ukawa na mwanamke na akawa na nguvu hiyo, hapana.
Kwa wife hajagi nyumbani?
Anaweza akaja kama anakuja tukusalimia anaondoka. Mimi mwenyewe naenda kwao.
Nenda kwao.
Yeah.
Ah, kwa labda hajawahi kutokea ndiye akafika pale akakusaidia vitu fulani labda.
Siku ya Valentine Day tarehe 15, tarehe 14 of course tarehe 15 nitaelezea kwa undani ilikuwaje, inakuwaje, anakujaje.
Mpaka akaja nyumbani akaa anapika nini?
Yani nitaelezea kila kitu.
Kitanda anatandika, lakini halali anaondoka.
Yani nitaelezea vizuri sana.
Au sio?
Yeah.
Okay, sawa. Watu wengi walidisi sana sana kile kitendo chako cha wewe kulia. Eti nikasikia kuna mmoja akasema kwamba eti ulibahati hadi kwamba ulilia kwa sababu ulihisi hadi kwamba ulibahatisha kwa naye labda hukutegemea. Kila mmoja alizungumza lake. Wewe unazungumziaje?
Wewe umemwona kwani yule msichana?
Nilimwona.
Yeye mwenyewe anashangaa kuwa na mimi. Yeye msichana yani. Yeye mwenyewe anasema na mimi nikiangalia, yani nashangaa yani kuwa na wewe.
Lakini sasa sawa, yeye alishangaa na ulishangaa, lakini wewe ulionyesha zaidi kushangaa kwa sababu uliamua kulia mbele yake.
Kwa hiyo watu wengi ambao wanaongea hivyo ni wale ambao wasichana wao wabaya. Yeah.
Ah, wabaya.
Yeah, kwa hiyo hawaamini. Yani da, Biblia haamini. Mimi si ninapokuwa na msichana siangalii kuhusiana na uzuri, kwa sababu Biblia inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili.
Kwa hiyo unamaanisha okay, sawa.
Uzuri ni ubatili. Kwa hiyo wengi wanaosema hivyo ni kwa sababu wenyewe wanaangalia uzuri. Yeah, lakini mimi yule hamna uzuri ambao nimeuona, lakini najua yani ni mtu ambaye yuko
Yaani ndio kati ya amewazidi yote, si ndio?
yeah.
Kwa hiyo unamaanisha hata lile chozi lilikuwa ni chozi la kwamba nimepata mtu ambaye ni the best ambaye sikutegemea katika maisha yangu.
Hapana, hapana. Lile chozi lilikuwa na vitu vingi sana nyuma yake.
Okay?
Tarehe 15 nitaelezea vizuri kwa undani, yeah.
Okay, sawa. Labda ukisikia kwamba kuna baadhi, kuna mfano mtu mmoja anafahamika kama Mwijaku alijaribu kuzungumza kwamba alijaribu kutoa yake, sasa sijajua alizungumza kwamba Pilipili kwamba kitu kama ushawahi kupata ajali labda, sasa alihisi kwamba uliwaza kwamba jinsi gani ya kumridhisha mke wako sasa katika kimapenzi, labda huo uwezo huna. Je, ni kweli wewe huna uwezo wa kumridhisha mwanamke?
Hivyo hiyo kwenye nani kama hiyo siwezi kuikubali au kuikataa.
Okay, poa, labda neno la mwisho sasa unawaambiaje wapenzi washabiki wa MC Pilipili wategemee nini? Kwa sababu sasa hivi Harusi ni soon, sio?
Yeah, harusi soon.
Wategemee nini mapinduzi katika harusi yako? Maana wewe ni MC wa kitaifa. Kwa hiyo wategemee nini labda?
Hii ni shughuli kubwa ya kitaifa.
Masanja Television, we do gospel.